I'd like to ask the representative of the High Commission of Tanzania, Patrick Mwakalobo, to come to the microphone, please.
Sema jambo. Assalamu alaikum. Ninayo furaha kubwa sana jioni ya leo kupata nafasi hii ya kuweza kusimama mbele zenu, na niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Alipenda kufika mahali hapa, hata hivyo hajaweza kufika kutokana na kwamba yuko katika maandalizi ya safari ya kwenda Ireland. Amenituma niweze kumwakilisha. Jioni ya leo kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwa sababu one of my great commission at the High Commission is to promote Kiswahili. Kwa hiyo ninapokuta hafla kama hii ambayo ina promote lugha yetu ya Kiswahili huwa najisikia furaha sana. Na jioni ya leo nimefurahi zaidi wakati tukiwa wadogo tunasikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikimsikiliza mzee wangu Abdullahi, nilikuwa nikisikia sauti tu, lakini leo nimebahatika nimeweza kumuona uso kwa uso. Asante kwa dada yangu na mama yangu Mariam, pia nimefurahi kuwaona na kakangu Kikeke. Ni jambo jema sana. Na nitaka kusema kitu kimoja kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa sana. Namshukuru sana mzee wangu Abdullahi Ahmed Rajabu, na ninamsihi kupitia yale alikuwa akitutahadharisha hapa jinsi ambavyo tunakiharibu Kiswahili. Itakuwa vyema kwake pia aandike kitabu cha kuonyesha udhaifu huo au upungufu huo unaojitokeza katika lugha yetu ya Kiswahili. Kuna neno lingine ambalo naomba nikuongezee mzee, ambalo linaharibu sana siku hizi. Watu badala ya kusema saa wanasema lisaa. Ndani lisali moja nitakuja. Kama alivyosema katika hotuba yake, Kiswahili kinazungumzwa na watu takribani milioni 200. Lakini kuna mtu mmoja nilikuwa nikisikia juzi anasema ikifanywa tafiti ya sasa inaweza ikazidi ikawa milioni 250. Kwa hiyo ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana. Ndio maana Umoja wa Afrika umeitambua rasmi lugha hii na inatumika rasmi katika miongoni mwa lugha zinazotumika katika Umoja wa Afrika, na ni lugha maalum ambayo pia inatumika katika Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, na ni miongoni mwa lugha ambayo inatumika katika East Africa, katika ule Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi sana. Mwisho kabisa, naomba nishukuru sana kwa MTM kwa kutualika katika hafla hii ya kuweza kuadhimisha miaka 2 ya lugha yetu ya Kiswahili. Asante sana.
Asante, and a big thank you to all of the High Commissioners, all of the High Commissions of all of the Swahili speaking countries in East, Central, and some parts of South Africa. Am I right, Basil? Yeah. Basil Solomon, councillor from Swindon, South African originally. Thank you so much for being with us here as well. So, unless I'm mistaken, I think in terms of our speeches, in terms of talking, we're coming pretty close to the end now. Q, I need you to take over while I go see Tony so we can get some drums ready. Last year, we danced around the River Room. So this year we're going to dance around the River Room again, which is again a first. This is something that never happens.
Jambo. Assalamu alaikum, and a very good afternoon, very good evening to you all. It's a privilege for me to be just standing here amongst, mashallah, great speakers that have spoken before me and amongst a great audience, great friends that I made last year. This is the second year that I'm standing here, and just don't want to make a speech, just want to say thank you to the team for putting on a very good event. It's very important that we Recognize the beauty of languages that we all speak, but to celebrate a particular language that needs recognition is very, very commendable and is a very good opportunity that we come together from different nationalities, different backgrounds, and be as one, and in friendship, in food, and in a place like this that we celebrate together. So a big congratulations to everybody who speaks the Kiswahili language, and for everybody here who speak all wonderful languages. God has made us into nations and tribes, as the Quran says, to get to learn and know each other. So all languages are recognized and are a showcase of the Allah Almighty that we then express ourselves in harmony, in peace and friendship. So once again, thank you to Abdul and the MTN team and all the wonderful people that are here today. And hopefully you will enjoy the rest of the evening, whatever remains, and hopefully tomorrow afternoon, tomorrow evening as well at the inauguration of the next award system that's going to be starting from tomorrow as well. Thank you very much.
Hafiz Zaheer, asante sana. Everyone here, thank you all so, so much. That is the end of the program for today, but we're still here. Please speak to each other. Tony's going to hit some drums for me. We're going to move a little bit. I wish I could sing, but unfortunately I think I'm tone deaf, so you definitely don't want to hear me singing. But we're all going to be together for a little bit longer. Thank you all so much. I'm looking forward to seeing everyone that is attending Westminster Hall tomorrow. The tickets are sold out, but get hold of Q. I'm sure he can work something out. Thank you all for everyone that's come from outside of London. Thank you to Lord Boateng.